Msituchukulie sio tu kutuletea wake na Rose Ndauka kwenye press ya. Msituchukulie poa.
Ya kurukaruka
Sisi tunaumia na hii hapa nchi tunaipenda vile vile. Tumetuelewa, yani nchi tunaipenda vizuri tu. Mpira wa leo ni boa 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 boa. Na kama mtashindwa kuchambua, hamna hata cha kuchambua pale. Shot on target hazieleweki, shot off target hazieleweki, mipango ya timu kutengeneza goli inatokea wapi hatuoni. Mpira tunauona, Yanga wanacheza, Simba wanacheza, Azam wanacheza, kila siku tunaona. Yanga watengeneza goli kutokea wapi tunaona. Unajua lile goli watu wamenyanyuka. Hamna hata muda wa kunyanyuka uwanjani kweli, timu ya taifa inacheza.
godi natambua.
Sio kitu cha kawaida. Yaani Watanzania wanaumia, wanapenda mpira. Inapofika jambo la timu ya taifa ndio tunaingia kwenye kero za mpira. Kwa nini? Kwa nini sehemu zingine tuna enjoy? Kwa nini yani inakuwa national team? Yaani kinachoshindikana kama hao makocha wanashindwa watu waite wengine.
Kikubwa ujumbe umefika, kikubwa ujumbe umefika. Tutawafuata DM, tutawaambia pita media moja moja, pita TBC, Ligware, sio ile media Mavara, ZBC, kote watapita. Tutawaambia bana, kaangalie interview, ujumbe utawafikia. Sisi tunaumia na tunachoka, tumeacha
Godi, maliza sasa, kumalizia kwa namna ambavyo timu yako ya taifa imecheza leo, matumaini yapo ya kuona mnafuzu AFCON?
Kama viongozi watafanya maamuzi magumu, ile benchi la ufundi alitufai. Wallahi lazim, na hapa mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi alitufai.
poa kabisa.
Itokee ambaye kiongozi rais wa TFF afanye maamuzi magumu, vunja benchi la ufundi, leta watu ambao watakuja kutuvusha. Haiwezekani mwalimu anakuja na mabeki kibao, tuko nyumbani tunacheza na Ethiopia. Ethiopia watushinde kwenye mbio shekhe, watushinde huko kwenye mbio za Olimpiki, sio football. Hawa nyinyi kama mnaona wanaweza, mnaona wana kwenye kikosi chao cha kwanza cha national team, wachezaji wao wa CB wako zaidi ya 8, sio 6, zaidi ya 8 wako hapa wameanza, zaidi ya wachezaji 8 wameanza.
Walioanza leo karibia sita.
Shekhe, watakuja hapa na Yanga, mtaona wanavyodhalilika. Tena Zanzibar wote mtaona wanavyodhalilika. Sio kwamba ndio timu ya kutusumbua. Yaani kuna wakati tusumbuliwe. Sisi tumecheza hapa national team ya Maximo, si ndio? Maximo hapa tunacheza na Brazil tunakula chuma 7-1. Yaani hakuna Mtanzania ambaye ajui kwamba sawa leo tutafungwa, lakini kuna timu inacheza ya Tanzania. Yaani kuna muda timu inacheza taifa unasema yes, kina Nadir Albu Cannavaro.
Mpapa.
Kwa nini sasa hivi tuna kizazi kizuri, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Yaani TFF ifanye maamuzi magumu, walete mwalimu ambaye wakati mwingine atatuletea maplaymaker watakaoweza kuichezesha timu kwa ustadi. Lakini ukiacha hilo, nashauri kama Mtanzania, basi kama tutashindwa kuweka sheria ya uraia pacha kwa Watanzania wote, basi itafutiwe hata section ya michezo ya uraia pacha. Kuna wachezaji wazuri ambao kama labda tunasema labda sisi tumeshindwa kutalisha wachezaji, kina Yao Kouassi Attohoula tunawaona, kina Pacome Zouzoua tunawaona, kina Deborah Fernandez tunawaona, wanakuja kwenye ligi yetu na mataifa yao hayawaiti. Mataifa mengi yamefanikiwa kwenye football kwa kuita wachezaji ambao wana uraia wa nchi mbili. Basi ilifikiriwe kwa akili mbili, aidha kuwe na uraia pacha hata kwenye michezo. Atakapomaliza jambo lake na uraia wake unatamitikia hapo basi. Yani bunge litunge sheria kwa faida ya Watanzania, litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Tunahitaji kuwaona wachezaji wapo wazuri ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini kwenye mataifa yao hawana nafasi kwa sababu mataifa ni makubwa, lakini wana uwezo mkubwa.
Mimi labda niseme hapo kwa Godi, labda anaweza kusahau kwa lingine.
Sema kaka,
Godi, shika mic au Godi Nesi, shika mic.
nakushika.
Kuna wachezaji ambao wanashindwa kuja Tanzania kucheza kwa sababu ya hilo hilo neno uraia. Unajua Juri wana watoto wako Qatar.
Yes.
Wanacheza mpira balaa, lakini waliogopa kuchukua uraia wa pande mbili kwa sababu walijua watakuwa warudi tena Qatar. Kwa sababu mtu akisajili kwamba labda akiwa na uraia wa Tanzania na nchi nyingine anaogopa kule atasafiri vipi. Mwingine kwanza hakuna uraia wa design hiyo, na akiwa Tanzania peke yake hawezi kuondoka. Kwa hiyo swala hilo ni muhimu pia kwamba kimichezo mtu kuwa na uraia pande mbili ndio maisha ya sasa hivi, kwa sababu maisha sio kama mstaafu ambaye ndio uko vile vile tangu uumbwe hujabadilishwa, lakini kwamba vitu vingine vinabadilika. Hilo ni la kwanza, na la pili kwamba makocha leo wamekalili kwamba kama alivyosema Godi, kwa sababu nipo naye karibu, vitu vingi alivyoongea inabidi nivirudie na kuvisahisha zaidi, kwa sababu Kibabage amecheza winga na Shabalala ni beki, kama sikosei ni hivyo. Wote tuko hapa Tanzania, kama umeona,
Na bado akaja akafanya Mwenda tena kwa winga.
kwa sababu mabeki ni wengi kuliko mawinga, kwa hiyo tunakalili yani kwamba labda na tuna balance kwamba barua pale watu kwa wasiri.
Kocha huyo huyo anataka winga Mwenda.
Basi hata timu yetu ya taifa nitakuwa ifanye vivyo hivyo hivyo.
Nadhani shida umeona nini hasa?
Mwalimu kafeli kafeli kikosi, kaanza na kiungo Himid Mao na Novatus Dismas wamekosa muunganiko, timu yetu imezidiwa sehemu ya kiungo.
Mwalimu
Shambulia anazuia.
Kaingia kwa lengo la kuzuia zaidi na si kushambulia. Tuko nyumbani, basi timu itakuwa tucheze, tufunguke, ikiwezekana tuanze na mastreka wawili. Mtu kama Mdasiri alikuwa na nafasi ya kwanza pale dimba la kati, ni wenyewe waandishi wa habari mmeona, kaingia kipindi cha pili, timu imetulia, isipokuwa tu haikuwa bahati yake, timu tumeshindwa kupata matokeo,
Wanacheza na mabeki karibia sita nyuma.
tumeshindwa kupata matokeo.
Hadi Mzize anakosa goli kweli.
Alafu uko nyumbani.
Mzize anakosa magoli, sawa, tunakosa watu wabunifu pale mbele. Shida nini? Mbona Simba na Yanga zinafanya vizuri, kwa nini na timu yetu isifanye vizuri? Basi hivyo TFF iangalie ni jinsi gani timu yetu ya taifa inasonga mbele, aidha kwa kuwekeza wachezaji wa under 20 kama kipindi kile ilivyoanzisha timu ya Serengeti Boys. Basi hata saizi kuna umuhimu wa kuwekeza hivyo. Wachezaji tunaowategemea kwenye vilabu vya ligi yetu wanafeli, wanatuangusha. Kwa nini wasiangalie wasiwekeze academy ili visaidie kuibua vipaji vyetu ambavyo vitatusaidia kwenye taifa letu la baadaye, timu yetu ya taifa isonge mbele.
Yaani kwa kocha wamezingua kweli.
Tanzania ni nembo kubwa leo hii Afrika, lakini mpira gani unachezwa hapa?
Alikuwa
Kumechochea kwa kiasi kikubwa. Hawa watu wana mchango mkubwa kwenye taifa letu.
ndio kabisa.
Kama nina imani kama angekuwepo Msuva na Samatta, kwenda tungepata matokeo mazuri. Uwepo wao wale uwanjani ni chagizo la ushindi, ni chachu ya ushindi kwenye timu yetu ya taifa.
Lakini matumaini ya
Matumaini, huwezi kukata tamaa, matumaini bado tunayo, maana mechi bado tunazo, bado tuna mechi nyingi, tutawafuata kwao na bado vile vile na wengine watakuja kwetu. Matumaini bado yapo, lakini kama kocha ataendelea na mfumo wake huu wa kujilinda, hapo uko nyumbani hatutoboi.
Wow. Yaani nyumbani acheza hivi kwao tushinde. Ah, wewe. Mpaka sasa hivi tukimuuliza.
Msituchukulie sio tu kutuletea wake na Rose Ndauka kwenye press ya. Msituchukulie poa, sisi tunaumia na hapa nchi tunaipenda vile vile. Tumetuelewa, yani nchi tunaipenda vizuri tu. Mpira wa leo ni boa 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 boa, na kama mtashindwa kuchambua, hamna hata cha kuchambua pale. Shot on target hazieleweki, shot off target hazieleweki, mipango ya timu kutengeneza goli inatokea wapi hatuoni. Mpira tunauona, Yanga wanacheza, Simba anacheza, Azam anacheza, kila siku tunaona Yanga watengeneza goli kutokea wapi tunaona. Unajua lile goli watu wamenyanyuka, hamna hata muda wa kunyanyuka uwanjani kweli, timu ya taifa inacheza.
Hicho kikosi tunaweka cha kikosi cha majaribio. Kama unaweka kikosi cha majaribio ili uweze kupata pointi tatu, huko mbele utafanyaje? Uwanja utakuwa sio kwako na kila kitu sio kwako. Kwa hiyo hii ndio inasababisha kwamba maandalizi yanakuwa mabovu kwa upande wa timu zetu za nyumbani, lakini pia kitu kinachochangia sana nilie sana na hawa benchi la ufundi ambao wale wameajiriwa kwa muda mrefu, wakae wafanye skauti za maana, watumie wachezaji wale wale ambao tunawatumia kwenye vilabu vyetu waweze kuperform ili walete matokeo mazuri, lakini kila siku wanazidi kutuangusha kwa sababu skauti wanawaita wachezaji wale wale tunaowatumia, lakini matumizi yanakuwa ni mabovu. Naam.
Na bila kusahau umeweza kuzungumzia kuhusiana na wachezaji kuchezesha namba ambazo si husika. Hivi unadhani kwamba kocha ana mbinu gani ama ana mkakati gani?
Sijajua kwa upande wa kocha ana mbinu gani na mkakati gani, lakini kama asipobadilika hapa tunaweza kwenda kulamba tena dume, yaani tunalamba karata ambayo haichezeki, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunategemea ni kupata pointi tatu kwa hapa nyumbani, na mchezo wenyewe ulikuwa ni very simple kwa kwetu sisi. Hata tungewini goli moja au goli mbili tungeweza kupata, kwa sababu ilikuwa ni advantage kubwa sana. Angalia dakika ya kwanza mpaka ya 10 ilikuwa ni hali kama ya kusoma rotation, lakini walivyogundua kwamba wachezaji wetu hata chemistry kwa wenyewe kwa wenyewe hawana, wakaamua kucheza mpira wa kwao wa Ethiopia. Mpira wa kwao wa Ethiopia ni pasi moja moja, mbili mbili, wana tatu tatu, yani wanaweza wakawamiliki kwa muda wowote ambao wanaoutaka. Kwa hiyo walivyogundua kwamba hamwezi kushambulia, hamwezi kufanyaje, nyinyi wenyewe chemistry inakuwa ni ndogo, namba 6 na namba 11 hazioani, yani Nickson Kibabage anakimbia tu huku na ukiangalia na Himid Mao naye yani ni vagrant. Kwa hiyo wakaona waitumie nafasi hiyo, kwa sababu sisi wenyewe tulionyesha madhaifu mapema sana. Ndio.
Kutoka Msuva na Samatta imeleta shida.
Kwangu mimi kwa sababu wale walishachangia nguvu katika timu zetu. Kwa mfano Msuva Game nyingi sana ameweza kutusaidia na ameweza kufunga. Nguvu yake tunaijua. Kwa hiyo kama maeneo kama haya ya ushambuliaji au ya timu kama leo ilivyocheza, Msuva bado ana nafasi kubwa sana. Sijajua kwa nini hawakumuita, lakini alikuwepo na uwanjani alikuwepo, alikuwa anaangalia mechi. Hiki kitu ambacho kinapelekea huenda labda scout waliona madhaifu kwake au wakaona wamtumie Waziri Junior pamoja na Barue na wale ambao huwa ni kama ni wingi, lakini wameweza kupoteza kwa sababu hawajafanya kile kitu ambacho tuna uzoefu nacho cha kuweza kuna. Unapotaka kupiga hatua kisoka ni sawasawa na mtoto mdogo anapotembea. Leo kama umelazimisha atembee hatua moja, basi kesho mlazimisha atembee hatua mbili ili aweze kusogea. Lakini kikosi kila siku kinaitwa kipya, otherwise kinaweza kana kisiitwe kipya, kinakuwa kile kile, lakini matumizi yakawa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo kitu ndio inasababisha kwamba inakuwa ni very, yani kila siku ni very disappointing. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinatuumiza sana kama tunao wachezaji wanaotumika kwenye vilabu vyao na wanafanya vizuri, lakini wakija kwenye timu ya taifa hawafanyi vizuri. Kama Novatus, unaona Novatus leo amecheza kama namba 8 na namba 6, lakini ni mzuri sana akicheza namba 3. Hatuwezi kukataa. Lakini angalia Nickson Kibabage. Nickson Kibabage amecheza kama winga. Je, winga hiyo kwake huwa ina prove au inamsaidia? Hata Gamondi lini kamtumia, lakini ndani hapo ungeweza kumtumia hata Barua. Barua akaenda akacheza kama winga kutokea kushoto, lakini Clement Mzize anaweza akatokea namba 7, lakini stiki ya katikati ikasimama pacha ambayo huwa tumeizoea namba 9 na namba 10. Eza acheze Faisali akacheza namba 10 akamsaidia Mudathir nyuma, pamoja na mbele labda acheze hata Waziri Junior kwa sababu ndo kaitwa, lakini nguvu ambayo inaenda kutumika kila siku ni ile ile ya kuweza kupoteza. Unawaita wachezaji wazuri, lakini watumii maeneo sahihi. Kila siku tunaenda kupoteza tu.
Kocha kazingua.
Yeah. Kiufupi useme kocha kazingua, lakini benchi la ufundi wote wamezingua.
White, unadhani kuna umuhimu timu moja kuwa na mabeki wanne wa kushoto, Msindo, Nova, Kibabage, Mohamed?
Ndio maana nikasema kwamba benchi la ufundi lote limezingua na ni wazawa. Mimi siku zote huwa ni mkweli tu, hawa wameitana, lakini wanatupotezea mpira wetu. Mashindano kama haya ni makubwa sana, lakini kitu ambacho wameonyesha sio wachezaji udhaifu waliotumia kama kucheza, lakini udhaifu ulianzia kwenye benchi la ufundi. Huwezi kuwatumia wachezaji wote, yani wote wanafanana kaliba yao, jinsi ya matumizi na jinsi ya kuweza kufanya kazi ndani ya uwanja wanafanana wote. Angalia Nova, angalia wote Kibabage, wote wanacheza sehemu hiyo moja, lakini umeamua kuwatumia kwenye maeneo tofauti tofauti na wachezaji wengine wapo. Kwa hiyo hii kwangu mimi benchi la ufundi hawajatutendea haki. Hawa ni Watanzania wenzetu, lakini moja ya mpira ambao tunataka kusurvive ni bora tukauza kwamba tunataka tuuze soka letu tuwape watu wengine ili waweze kutusaidia, lakini huu uzawa huwa unatupoteza sana, kwa sababu wachezaji tunao, lakini hatuwezi kuwatumia kwa sababu yapo makandokando upande wa scout unawaita, lakini kuwatumia unalazimisha tu acheze, unalazimisha acheze.
White, umetaja benchi la ufundi hapo, kuongezea, tulimwona mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, Simba, Yanga na Azam, Kiemba akiwemo katika benchi la ufundi.
Naam, naam, naam.
Yeye amecheza mpira, anajua hajashauri nini amekiona au kuwepo kwake imekuwa kama hakuna faida, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchezaji, lakini mambo yale yale.
Kiemba niseme ni tunu na ni nembo ya mpira wetu wa Tanzania. Kafanya makubwa sana, lakini uwepo wake unawezekana ukawa ni sio tija wala sio faida, kwa sababu kile tulichokuwa tunakilenga hajakifanya. Kwa hiyo ni sawasawa na bure, kwa sababu tunahitaji tupate matokeo. Kama tungepata matokeo tungesema Kiemba kaongeza nguvu, lakini na yeye yupo kashikwa masikio. Unaona kwamba wewe umewahi kucheza mpira na umecheza vizuri Simba na Yanga, umecheza na timu ya taifa umeitumikia. Unapangaje kikosi cha kwanza kama kile cha majaribio na wakati huko nyumbani? Huwezi kushalimbia, yani huwezi yani ni ngumu sana. Yani kama unataka kufanya motivation fulani ni ngumu sana. Kwa hiyo haya ndio huwa yanasababisha kwetu.
Tamtoa Kongo kwa Stars.
Hapana, sio Kongo tu, hata Guinea, hata Ethiopia kwao nyumbani ni ngumu. Kundi letu sisi ni gumu, yaani ni gumu tu. Hawa wa Ethiopia, wa Kongo pamoja na Guinea wote wamebadilika. Mpira ambao sisi tunaucheza, tunacheza mpira wa majaribio, na hata kama sio labda ni uzawa na vitu gani, lakini kitu ambacho tunaenda kuwekeza ni cha sio kile ambacho huwa tunakitegemea. Angalia scout zina, yani hawa wote unaowazungumzia wakina Kiemba wakina nani, wanalipwa fedha za mwendelezo.
yani wanalipwa fedha za mwendelezo hata kama timu ya taifa haijaitwa, lakini wenyewe bado wapo kwenye benchi la ufundi wanafanya scout kuangalia wachezaji wanavyotumika kwenye klabu zao, ili wakiitwa timu ya taifa walete matokeo positive kama ya kwenye klabu zao. Kwa mfano angalia Mudathir ana matokeo positive, kwa hiyo ukimwita umlete mchezeshe vile vile. Angalia Faisali ana matokeo positive, ukizungumzia habari ya Azam huwezi kumtoa Faisali. Kwa hiyo wale scout au wale benchi la ufundi linapofanya pale kazi kila siku linaangalia timu inavyocheza, wachezaji wanavyocheza kwenye klabu zao, ili wakiitwa kwenye timu ya taifa walete matokeo chanya. Sasa hawa wakina Kiemba au wakina baba yetu Juma Mgunda na nani wote wametuangusha kwa siku ya leo.
Kwa kuhitimisha, salamu kuelekea mechi ijayo ama kuwafuata Ethiopia nyumbani kwao.
Tukienda na mpira huu tutegemee tu kupanda ndege ya mama na kurudi bure, lakini sio kuleta faida. Sisi tunachotaka ni burudani. Sisi tunachotaka ni burudani. Katika mchezaji wa kwanza au ni mchezaji ambaye ni captain wa timu ya taifa ni mama, na kajitoa kweli, kajitoa 100%, kila sehemu kagusa nyanja. Mimi ni mmoja wao. Kwenye klabu kwetu sisi kwa Yanga kajitoa sana, lakini pia kwenye timu ya taifa bado kagusa sehemu nyingi na nyingi na nyingi sana. Katika mtu ambaye au rais au kiongozi ambaye kwa awamu zote zilizopita huyu rais wetu mama kagusa kweli mpira wetu, lakini kwa jinsi na mpira wetu tunaoenda nao, ina maana tutaendelea kutia shoti tu, tutaenda kupanda ndege na tutarudi na tutaendelea na shughuli zingine, lakini kitu ambacho cha aibu sana kwa